Ngoma. Imewashinda kucheza. Mimi naitwa Ahmed Msangi, ni kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza. Tuko maeneo yenu leo huku. Nimekuja, nimetoka kwenye kijiji kinaitwa nani? Rubiri. Nimetokea Rubiri ambapo tumekaa tulikuwa tunaongea na viongozi wa eneo lile. Lakini nimepita hapa nimekuta mnafurahi, mnacheza, ni kitu kizuri. Na mnafanya hivi kwa sababu kuna amani, si ndio? Sasa ninachowaomba basi tuendeleze hii hali ya amani ili kila mtu awe na raha ya kuishi katika eneo hili. Tuhakikishe kwamba uhalifu haupo katika maeneo yetu, ili akina mama, dada zetu wanaoenda kuchukua kuni, wanaoenda kuchukua maji, wanakwenda na kurudi wakiwa salama. Tumeelewana? Kila mmoja ahakikishe kwamba anakuwa mlinzi wa eneo lake. Sisi tunasema kwamba usalama unaanza na kwako wewe mwenyewe. Tuanze kujilinda, tuweze kujua mbaya ni nani, nani anataka kuja kuleta hatari katika eneo letu, tumtolee taarifa haraka iwezekanavyo, ili eneo letu liwe salama, tuweze kwenda kama kwenda kuchimba madini tuchimbe salama, tunaotaka kwenda kulima tulime salama, tunaotaka kufanya ufugaji tufuge vizuri. Kwa hiyo mimi nimepita hapa, tumefurahi pamoja, naendelea na safari zangu. Kwa hiyo naomba sana ushirikiano, tutakuja siku nyingine, nitapanga na mheshimiwa diwani ili tufanye kikao kikubwa ili tuweze kupata kero zenu za kiusalama ambazo mnazo, tujadiliane kwa pamoja, tujue namna gani tutaweza kuzishughulikia hizo kero, kuzitatua. Tumeelewana? Sasa nyinyi kama viongozi ni vizuri mlijue hilo, kama vijana mjue hilo kwamba ulinzi wa eneo hili unawategemea nyinyi kwanza. Sawa sawa? Kama kuna mtu yoyote ambaye si mwenyeji wa hapa, wa kitongoji hichi au wa kijiji hichi, lazima mmuoji, umetoka wapi, unakuja kufanya nini, au umefikia kwenye nyumba fulani. Viongozi watajua, wataweza kumuuliza. Kwa sababu usipojiangalia mnaweza mkakaribisha mtu ambaye ni mhalifu. Sawa? Sasa kwa hiyo yapo mengi tumeongea, nafikiri mtaongea katika vikao vyenu. Kubwa zaidi tunachotaka hapa kuwe na usalama. Ndio maana tukasema tuje tupite kwenye kijiji chenu hichi. Sawa jamani? Hali kwani ikoje sasa? Kuna tabu zaidi? Wengine wanabaki tena. Wewe ukishachukua kaa kwenye mstari. Tatu. Hujakaa kwenye mstari. Kaa kwenye mstari. Kaa kwenye mstari. Kwa nini?
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.